Of this young boy that was asked to write a composition. And so this young boy wrote a composition, a pretty long composition. But he did not put any punctuations, he did not put any, no exclamation mark, no commas, he just wrote. And then at the end, he put all the punctuations, exclamation marks, question marks, question tags, all of them, and told the teacher to put where it belongs. So right now, I have no idea how the protocol goes. So I am going to welcome Mheshimiwa Cherorot, put the commas, the punctuation marks, the question marks where they should be. Let us welcome our area MP.
Your Excellency, I think Joyce needs to be taken to an introductory school so that she can be able to learn about the protocol. And I want to tell her that Rose is here and she can do very well to teach her about the protocol. Your Excellency and our Speaker and CS Murkomen, CS Florence, CS Health Nakhumicha, our governors who are here, our Senator Majority Leader, Senator Bomet, and members of National Assembly, MCAs who are here with us, all the dignitaries and all protocol observed. Good afternoon. Your Excellency, we are humbled by your coming to come and take time to mourn with us, to mourn with the bereaved families. This catastrophic event, Your Excellency, happened actually on 30th, and it was so unfortunate to most of us. On my left, Your Excellency, we have the families who actually are the most affected people. That evening, Your Excellency, I was from a meeting going up, climbing that area. Within 5 minutes, I found that accident, and it was a terrible scene. It wasn't good. And Your Excellency, if there are people who requires a lot of counseling, are also the security team, and there are people who took time to take the bodies to the mortuary. They were loading to the Land Rover. We were there. Our women rep also arrived, and the deputy governor. And Your Excellency, it was that moment where I could not even think of the next move. But I'm grateful because I called our CS Murkomen, and CS Florence also called me, and we coordinated until about 4 a.m. That was the time, Your Excellency, that the evacuation was done, and we moved also the injured ones to Kericho and Nakuru. I'm so grateful because of Susan, who also called me after talking with our governor and also CS Murkomen. She called me and told me, Mheshimiwa, I've created space in Nakuru. And we sent other patients who went there, about 9 of them. And Your Excellency, the Deputy President, I want to tell you that it was a national disaster. The next morning, we had a team led by our CS Murkomen and our peers. Several people came and they condoled with us. The families, Your Excellency, who are affected, most of these are traders. Some of them were actually traveling to various destinations. And what happened is that an accident cannot be actually prevented. And this is about the fourth accident to happen, because I think along the way, some of these drivers from Mau Summit, they freewheel, and controlling those trucks is not easy. And we have a bump Next to the shopping center. And that is the pump which actually made the truck to deviate and landed into the lives of people. At around 2 a.m. is when we lifted the container, and there was one body inside there. The regional also commissioner came at 1 a.m. We were together, our county commissioner and the security team, they did their part. And I want to say that pole to the families who are affected. Ninajua Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia wewe na Mheshimiwa Rais mumeathirika kwa hii janga, kwa sababu hawa ni watu wetu, hawa pia ni wana Kenya ambao walipata kuathirika. Na ningependa kusema Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, leo tumekuja hapa to mourn. The purpose of this function, we have nothing else but to come and mourn. The clergy, we are so grateful. You've given us hope. Even though we have these candles shining, we have these candles which are on, which have been lighted here in front of us. Our hearts are still darkened with the grief with what went on. And we want to thank the public, especially the boda boda people and those who were around that place when the accident happened. They all swung into action. Now, makamu wa rais ndio walitusaidia zaidi. Na makamu wa rais, ningependa kusema wale ambao walikuwa kwa Land Rover, ningependa wapate kutambulika, wale walifanya kazi kurokota hizo miili, body parts, na kuweka kwa gari. Hawa tungependa kuwatambua in a special way. You are our heroes. It wasn't easy. So, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuja hapa ili tuungane, na ningependa kusema najua serikali yetu wako na huruma nyingi, na ningependa kusema hawa wanahitaji msaada. Hii siku sio siku ya siasa. I know we have several politicians here. Thank you for condoling with us. Lakini hii siku tutenge ikuwe ni siku ya hii familia, a special day. The only politician ambayo tumeruhusu aongee siasa ni huyu alikuwa anahubiri, Your Excellency. Unajua wachungaji hawa ni wanasiasa, usidanganywe. Tukienda kanisa wanasema tusiseme siasa, lakini hawa wanahubiria watu watoke kwa shetani ambaye wako nayo, alafu waende mbinguni ambayo hata hatujaona kwa macho ya Excellency, lakini tunaamini. Hata wewe najua unaamini unaenda mbinguni, na hiyo mbinguni hatujaona. Si hao ni wanasiasa? Kama wanakuambia kuhusu Yesu ambao hujamuona, na wakikuambia kuhusu mtu ambaye eti fuata huyu. Kwa hivyo ningependa wanasiasa mkae karibu na hawa, wakikuunga mkono wewe uko sawa. Na tunajua Kenya Kwanza, Kenya Kwanza imezaliwa kwa sababu ya maombi na ni kwa sababu ya kanisa, tukiongozwa by our first lady and our second lady Dorcas, ambao ni waombezi, wameombea taifa hili, na hata hao wengine wanaona, hata wao walianza kwenda kanisa tu. Na ningependa kusema hivi, Your Excellency the Deputy President, tuko na watu ambaye ningependa niwatambue ili tupate kuendelea, kwa sababu lengo letu siku ya leo, Your Excellency, najua vile umekuja, tutasaidia hata kusanya kitu ili hao watu wapate pia kupatia good send off their families. Otherwise, our dear families, the bereaved families, we are together, we will hold together, we are going actually to support. Ninajua kuanzia kesho mtaanza sasa kuchukua hizo miili, na kuna wengine wa Excellency tayari wamechukua to different morgues kama Nakuru, kama Kericho. Tuko na wachache ambao bado wako hapa. Nashukuru Your Excellency, Red Cross walituletea container deep freezer. Kumbe sikuwa nimejua kuna kitu deep freezer ambayo inatembea, ni mochari inatembea, Your Excellency. Na nikaambiwa kuna moja ilikuwa ya kwanza ilikuwa Shakahola, na ya pili sasa ni tuko nayo hapa, Your Excellency. Hao wale wakati alinionyesha, Your Excellency, jaribu kuingia huko ndani, ile temperature huko huko ni mbaya sana.
Lakini tunashukuru kwa watu wa Red Cross, they have done a lot. Pia we have the brighter community, Your Excellency, worldwide. Na Martin na Maria, hawa walijitoa na wamekuja wamelisha watu hospitali, they took care of those families. Na mpaka saa hii, Your Excellency, nilikuwa na Daktari Kipkoech, ako wapi? Ako pale, Your Excellency. And he was telling me tukitoa Brighter Community katika ile hospitali tuko nayo hapa ambayo ilifunguliwa zamani na Jomo Kenyatta, tukitoa Brighter Community it will remain to be a clinic. Hawa wametusaidia, Your Excellency. Na ndiposa, Your Excellency, umesikia huyo amesema, sio mimi, alisema this was a wake up call. Na mhubiri amesema tumekubali referral ifanywe ifanyike wapi? Hapa hivi. Your Excellency, wacha nikuambie hii barabara kuna hii ya Moroni ambayo imekuwa shida. And referral, Your Excellency, tuna shamba hapa eka 100. You are here, Your Excellency, last time. Na ulisikia kilio cha watu wa hapa Londiani na pia sehemu hizi zingine. Your Excellency, this is not something that we'll talk about it anymore. We are waiting to be launched. So Your Excellency, wacha niite, nisimamishe members of County Assembly, MCAs mahali wako. Ninajua MCA Sigilai ako pale, Your Excellency is the most affected one. Watu 14 kutoka wadi yake Kedowa Kimugul, Your Excellency. Wapi Vincent Korir? Vincent Korir, Your Excellency, tulisimama naye usiku mpaka saa 10. Tuna Moses, Daktari Moses anatoka Tendeno Soget. Tuna Gakonyi ni nominated MCA kutoka pia Tendeno Soget kule. Tuna Irene kutoka sehemu za Seretu tuko. Tuna MCAs ambao wako hapa. Ninaona wacha wataje majina kwa haraka haraka hapo wasiongee. Asante. Niliona Anthony ndio alikuwa anatuongoza sana kwa ile wimbo. Murkomen alikuwa anafanya hivi hapana. Nikaona CS Murkomen ulikuwa unafikia tutapata tune, tulipata na tukaimba. Bas, Your Excellency, wacha ni amshe pia members of parliament. Oh yeah. Majority. Alikuwa former majority Ezron. Asante sana. Your Excellency, nitaamusha members of parliament. Oh. Asante. Thank you. Nafikiri sijasahau wengine. Members of parliament, msimame mahali mko. Your Excellency, allow me, because we are here to mourn with the family. Ningependa kwa heshima zako, Your Excellency, niite one of the members, the bereaved of bereaved families. Wapi huyu? Nafikiri wapi Faith? Aje aongee na pengine tupate pia hii mambo ya Kenya siku hizi ya gender. Wakikuja na mwingine mmoja wenu aje pia aseme tu kwa dakika chache. Wapi mzee mmoja akuje?
Deputy President, all the dignitaries observed, I'm Faith. I lost my husband through the tragedy, but God is in control. I thank God he was saved and he was going to look for kutafutia watoto in the morning. In fact, he knows you, Governor Kericho County. I have your photo with him, and I know we are going to be strong and God will guide us through prayers, through everything, through your encouragement. I know we'll go far. Amen. Be blessed.
Wapi wanaume? Mwanaume mmoja. Unajua Your Excellency the Deputy President, nakuwa na shida sana na boy child. Kuamuka wanachukua muda. Karibu.
Jambo, kwa majina naitwa Joseph Karoga Mwangi. Mimi nimetoka Molo, nilifiwa na ndugu yangu na nilishtuka sana kwa sababu ni watu wa mapacha wawili wamefanana sana, walikuwa wakiuza apron za wamama wenye wanafanya biashara hapa wanawajua, na tukapatwa na hiyo shida saa 12. Tulikuwa crusade ya kanisa, na nilipopigiwa simu nilishtuka sana na nikakuja hapa, na ile shida ilikuwa pale Mheshimiwa Deputy President, ilikuwa shida kubwa sana, something you cannot imagine, na ni mambo ambao tuliingia kwa mochari tukaanza kuruka watu, tukiwaona venye wamepangana, unashangaa. Jambo tu moja ninaomba kama ambaye ameaffectiwa, kuna watu ambao wamewachwa na watu wao, na ninaomba tu wasaidiwe watoto wao wasome, kwa sababu huyo ndugu yangu alikuwa ameenda kutafuta lishe ya watoto wake, na hao wengine pia wameafektiwa na njia hii ama nyingine. Kama kuna jambo wameacha nyuma, watoto wasaidiwe, familia yao isimame. Kama wamekodesha, watafutiwa mahali pa kukaa, wasiwe na shida, kwa sababu nchi yetu imebarikiwa na Mungu wetu awabariki sana. Thank you very much.
Asante sana, asante sana. Ningependa kuomba waheshimiwa members of National Assembly ambao tuko na wao hapa, tafadhalini msimame. Your Excellency, unajua wacha wao wakuje hapa mbele wataje tu majina, alafu mother kutoka Gilgil ndio atasema on behalf. Mkuje kwa haraka tafadhalini, kwa haraka. Hao wengine watataja jina na ukisema tu pole, Your Excellency.
Bwana asifiwe. Majina yangu Kibet Kirui Komingoi, Bureti constituency. Nasema poleni sana, poleni sana big up Kipkelion East. Sema poleni sana because it was spread through. Bureti has 6 lives lost and we are saying poleni sana.
Asante.
Your Excellency na wakazi wote wa Kericho, hamjambo. Kwa majina naitwa Kiborek Ruben, mjumbe ya Mogotio kule Baringo. Nimeleta pole za Baringo na Mogotio huku Kericho. Your Excellency, ombi moja tu, tunaomba kama watu ya hii pande ya Kenya mtusaidie na rais kufanyia dual carriage kuanzia Nairobi, Nakuru, Eldoret mpaka Busia. Kama hiyo loan itafanya Kenya iuzwe, wache iuzwe tukiwa kwa dual carriage.
Asante sana, asante sana Kiborek. Jina na rambe rambe tu.
Your Excellency, Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Speaker na viongozi wote. Bwana asifiwe. Mimi ni Wanyonyi Martin, mbunge kutoka Webuye East. Tangu Kenya ianze, huyu ndio mzungu wa kwanza kupita kura na kwenda bunge. Mimi nimeleta tu kusema pole kwa familia na pia mimi na support Kiborek ya kwamba we must do a dual carriage kutoka Nairobi mpaka kule Busia, sababu tumepoteza hapa pila hata pale kwetu tulipoteza juzi wanafunzi. Asante.
Your Excellency, the Deputy President, all protocol observed. Kwa majina naitwa Professor Phyllis Bartoo. Mimi ni mjumbe kutoka Moiben, Uasin Gishu. Nimeleta rambirambi zangu na za familia na za watu wa Uasin Gishu kwa jumla, wamesema pole. Pia mimi ni mkaaji wa Kericho, familia yangu inaishi pale Brook. So kwa niaba ya familia yangu nimekuja kusema poleni sana watu wa Kericho.
Asante, asante. Sirima.
Your Excellency, sir, Speaker, governors who are here, wakaaji wa Kericho, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nataka niungane na wenzangu kusema pole kwa familia. Mimi, Your Excellency, niko na watu wawili waliaga hapa from my constituency, although one had relocated to Total. Lakini mmoja ambaye anaitwa Matthew Franklin Kipkemoi Ngerechi.
Huwa tunakunywa chai na yeye kila asubuhi Saturday na Monday. He's been a very close friend of mine. Mwingine Rose Sang ni mke wa another friend of mine. Sisi ambao tuko highway, ngoja one minute. Sisi ambao tuko highway, watu wangu kuanzia Makutano all the way to Timboroa, tuko kwa barabara. Nataka nishukuru serikali hii kwa sababu kama ingekuwa ile serikali ya zamani tungekuwa tumefagiliwa kwa barabara wote because of stress kusema oh, watu watolewe kwa barabara. Mheshimiwa Murkomen, tunataka possible way of arranging these people on the road, tuweze kupata hiyo nafasi na tupewe, kwa sababu hii ni serikali ya hustler, na hustler hakuna mahali ingine ana duka, tuko barabara na yeye. So isikuwe tu tuseme tung'oe watu na watu watoke kwa barabara na hawana kitu ya kwenda kukula. Kama mungesikiza vile pastor alisema hatuwezi kuogopa kukufa na watoto wetu walale njaa, na tumekubali hiyo na tutaenda hivyo. I want to say pole kwa familia, Mungu ailaze roho zao mahali pema kule mbinguni.
Asante sana Sirma, ameongea kwa sababu yeye ni neighbor. Wengine please, dakika moja moja.
Your Excellency, the Deputy President, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nasema pole to the family, pole to Kipkelion East, pole to the affected families. Poleni sana. Asante sana. Yeah. I am Ambassador Benjamin Langat, MP ya Kericho Town.
Asante sana Benja. Mandazi, karibu.
Pastor, Naibu wa Rais, and our speaker and all the leaders present here today. Tungependa tu kuambia familia ambao wamepoteza poleni sana. Mungu awe nanyi. Sisi sote kama viongozi tunajua uchungu wa kupoteza. Ninaitwa Mandazi kwa sababu ya vitu mingi, na huwa nikitembea, Pastor amehubiri hapa akasema tutoe kwa roho na kila ambacho tuko nayo tuweze kusaidia. Mimi kama sio watu wa kutoka kwa kijiji changu singeweza kufika hapa. Nilisoma kwa mashida mingi, nikaenda nikauza mandazi na customer wangu mkubwa alikuwa ni Aaron Cheruiyot ambaye ni senator wa Kericho. Na kwa sababu ya hiyo huwa ninasema popote kule nitaenda, in anywhere I will go, nitaweza kusaidia mtu mmoja aweze kujikimu maishani. Leo hii, with your respect, Mheshimiwa, wewe fanya analysis kwa wale ambao walipoteza wazazi wao. Nipatie mwanafunzi mmoja ambaye nitamsomesha mpaka amalize shule. And in that respect, sio kwa sababu niko nayo, lakini wacha mchango ni kando. Yes, it is my personal contribution. Hello, look for one out the bereaved. Umpatie hii au nipatie jina lake, nitamsomesha hadi amalize shule. Thank you so much and God bless you. Naitwa Victor Koech Mandazi, mbunge wa Chepalungu. Thank you and God bless.
Tafadhalini, asante sana Mandazi. Tafadhalini waheshimiwa, tuelewane. Ako hao families wako hapa, tusiwakeep sana. Dakika moja moja. Sema tu pole.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikiheshimu ratiba na kazi zako, jina langu ni Justice Kemei, mimi ni mjumbe wa Sigowet Soin hapa katika kaunti ya Kericho. Nimekuja kwa niaba ya wale walioniheshimu kuwa kiongozi, kuwafariji watu wa Kipkelion na watu wa Kericho kwa kifo hicho kibaya sana. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Thank you.
Your Excellency, kwa sababu ya heshima ya mafamilia na vile ratiba inaendelea, nitasema nilikuwa na mengi, lakini nitasema tu pole Kwa familia ambao wameathirika, mimi naitwa Nelson Koech, ni mbunge wa Belgut. Mutyo mising biikab Kipkelion.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, all protocol observed. Mimi nataka kutoa pole zangu na za watu wa Konoin constituency. Poleni sana kwa watu wote ambao walipoteza their loved ones. Mutyo missing. Thank you so much.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na waathiriwa wote pamoja na kanisa takatifu, tumekuja kuungana na nyinyi kusema pole sana kwa mambo ambayo yalitokea. Na mara ya kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunashukuru kwa sababu hili kitendo limefanyika na serikali ikasikia na ikashuka chini kusaidia watu wake. Tarehe 10 mwezi wa 11 2018, we lost the same number of people in a tragic accident at Tunnel in my constituency. By that time, no single government official came. Ilikuwa mimi, MCAs, governor wa siku hiyo na mapastors wakakuja wakaombea hiyo scene, na tunashukuru sana, hatuchukui kwa mzaha. Even your presence alone is satisfying and gratifying to all of us who have seen this in the past. And Your Excellency, kama jirani, ninataka kuomba ya kwamba kwa sababu mhubiri huyu amesema referral litajengwa hapa, na hiyo ni kitu tulikuwa tumekubaliana kama wakaaji wa Kericho, kwa sababu ya accidents mingi ambaye ziko hapa, Your Excellency, na waziri wako hapa wa afya yako, ile hospitali ya Fort Ternan na ile ya Kipkelion, Your Excellency, amrisha accident and emergency unit iwekwe huko ili ajali ikitokea watu wetu wanasaidiwa. Na pili, Your Excellency, tunataka pia kusema hata kama tunaomboleza, tunataka kushukuru serikali ambaye mumeistabilize saa hii. Hii Kericho hii, ile mahindi iko hapa, ile mahindi itavunwa kwa ile program yenu ya subsidized fertilizer. Your Excellency, tutalisha Kenya, hata wale wanaweka sufuria kwa kichwa, lakini hatuwalishi bure, walipe. So Your Excellency, karibu sana na asante kwa mpango wote wa serikali. Lakini mwisho, hata tukisema, unajua tunasikia Your Excellency mnasema hakuna barabara, pesa ya maendeleo, tufanye pending projects. Hii Kericho County, Your Excellency, tunakupea ikuwe kaunti yako. This is the only county in the last regime haikufanywa kitu yoyote, hakuna barabara inaendelea kwa Kericho County. Na tunakuomba wakati unafinya ile program ya pending roads, hakikisha kazi kidogo inafanyika katika Kericho County kutengeneza lami na maendeleo yale yengine. Asante. Mimi ni mbunge wa Kipkelion West, Hilary Kosgei.
Your Excellency, sijui nitachukua kwa darasa. Tafadhali dakika moja. Shida ya mwanasiasa akipewa microphone hiyo. Tafadhalini.
Your Excellency the Deputy President, Honorable Speaker, viongozi wote, habari ya leo. Yangu ni kusema tu machache. Nataka kupeana pole yangu na kwa niaba ya watu walionichagua. Mi naitwa Richard Kilel kutoka Bomet Central. Nataka kusema poleni kwa familia na kwa kila mtu hapa Kericho. Asante sana.
Asante. Huyo sasa ameamua, amejua maneno. Hata wewe unaweza.
Haya, asante sana. Bwana wetu asifiwe. Kwa majina naitwa Richard Yegon, mjumbe wa Bomet East. Mimi pia nimejumuika na nyinyi kukuja kuomboleza na niko na rambirambi kutoka my constituency na familia yangu. Wacha niseme poleni sana. Yangu tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Naibu wa Rais, ni kusema kwamba there is also another tragedy in the making which we need to address. We must have seen all of us moving around even at night. These people of Boda Boda, watu wa Boda Boda, We need to make sure that we give them the reflectors. Most of the time at night you are driving, they don't have reflectors. They are carrying people with no reflectors. And this one we must address because we are risking the lives of our people, and we must address. Another issue, nimemaliza. When I was coming from Bomet this morning, there's a place called Kapkwen and another one called Mulot. People are back to normal business. There was an accident which happened in Mulot, the same one which happened here in Londiani, the one we are having these prayers today. We want to urge maybe the Ministry of Roads to assist us expand on those areas, because it is very difficult for these people to move out of this because they are looking for their bread in this business which they are doing now. That is my urge, Your Excellency. Thank you very much.
Your Excellency, the Deputy President of this Republic, Mr. Speaker, all protocols observed. My name is Ambassador Francis Sigei, MP Sotik. Nimekuja kwa niaba ya watu wangu wa Sotik kulete pole zao, na Your Excellency, mimi pia niliathirika, watu watatu walikufa kutoka kwangu. So nimekuja kusema pole na pia kuambia watu wangu pole. Poleni sana. Thank you.
Asante sana. Wacha niende pande.
Asante sana Naibu Rais na viongozi wote. Mimi naitwa Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili. We know that the responsibility of ensuring road safety is for all of us, but we have two agencies in Kenya wale ambao wamepata mafundisho ya kuhakikisha ajali kwa barabara zinaondolewa, na hawa ni polisi na NTSA. Your Excellency, hata huko mwezi moja ijaisha tukapoteza watoto 17. Mimi huwa nashindwa kwa nini roadblock ya polisi ile ambaye inatakana kuwakumbusha madereva mambo ya usalama ya barabarani inawekwa mahali iko msitu msitu, mahali hakuna watu. Ile ya Webuye iko mahali tuko na sewage, mahali mtu atakani kukaa hapa. Sisi tunataka polisi waache kujificha na roadblock ya kuhangaisha watu ya mabarabara ya madriver, waende waweke roadblock karibu na soko mahali iko watu wengi, ndio dereva akiendesha gari anaenda polepole. Ya hapa nimeambiwa iko msituni, Your Excellency. Jambo ya pili, tunataka pia hizi makamera za kudhibiti wale wanaendesha magari kwa kasi katika barabarani. Lakini kwa mataifa mengine yote ya nje, mahali tuko na kamera ya kudhibiti speed inaandikwa, inajulikana, iko kamera hapa. Polisi wetu, Your Excellency, wanajificha msituni, haujui kama kamera iko hapa, ndio wakukamata wa kuhangaisha utoe kitu alafu waende mbele. Mimi nasema kila mtu afanye kazi yake. Na ya mwisho, Mheshimiwa Gavana, wale wafanyabiashara ambao wanauzia sokoni hapa, wale ambao waliathirika na hii ajali, wengi wanauza mahindi hapo, usiwapeleke mbali. Unajua wateja wao wengi ni hao watu ambao walikuwa wanahangaisha naibu rais na kizungu mingi, na wako na madharau, hawezi wakasimama kwa barabara waende kule mbali, wanataka wanunue mahindi ile wanaona hapo kwa barabara. Kama mahindi yuko mbali huko, anachukua Range Rover yao na kuenda. Kwa hiyo mengi na wachache, Mungu awabariki na awazidishie. We will pray for you.
Asante sana. Hapa tuko na Toto. Karibu Toto.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote, nataka pia kutoa rambirambi zangu. Nasema pole kwa familia wote na Kericho kwa jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki. Toto komatinye ng'al chechang, leo kityo pole sana. Kongoi missing biikab Kericho.
Bwana asifiwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, waombolezaji wote ambao wako hapa, nataka nichukue fursa huu tu niseme poleni sana. Pokea risala zangu kutoka watu wa Emurua Dikirr na watu ya Narok kwa ujumla, na ningependa kusema Hata mimi kama mjumbe wa Emurua Dikirr niliathirika. Nilipoteza vijana wawili. Kijana mmoja alikuwa anaenda shule, was going to the university and he was in one of those matatus yenye ilikuwa inasimama hapo. Mwingine alikuwa anafanya kazi hapo, anauzauza vitu yake ndogo ndogo. So nasema poleni sana. In my observations, Your Excellency, nilipokuja hapa, nilipoingia mochari, ilikuwa ngumu sana. But kenye tuliona huko ni kwamba wale waliathiriwa sana ni vijana, young men and women. Walikuwa wengi vijana na wamama wadogo. Hawa ni watu ambao walikuwa wanajitafutia. It shows how hard working our youths are, and we need to give them maximum support. Jambo tu kama vile mwenzangu amesema hapa, I don't think we need roadblocks, Your Excellency. I think what we need in this country are mobile police, wale wanatembea na gari na wawe kwa sehemu yenye inajulikana kuna overspeeding, ndio gari ikipita na ile speed kali wafuate mpaka washike, waweke ndani driver, because it is known no accident has ever happened kwa roadblocks. Hizo ma roadblocks tu zimegeuzwa kuwa ya kuchota pesa, and we need to speak on that. Namba mbili, Your Excellency, ni mambo ya license. In Kenya today, you can easily get a license before you know how to drive. Yani license inatangulia kabla ujue kuendesha gari. And there are no punitive measures kwa wale ambao wanasababisha ajali, hata kama ni ajali ndogo. Ni lazima pia tukuwe very disciplined, tukuwe na ile jukumu yenye mtu akifanya makosa anapewa green in yellow line. Makosa ya pili and yellow card. Makosa ya pili anabaniwa forever, asiwahi endeshe gari, especially ikisababisha ajali. So we need to discipline our drivers on the roads. Otherwise, Your Excellency, tunaomboleza na tunashukuru kwa kuja kuomboleza na sisi. Poleni.
Asante sana Ngong. DK.
Bwana asifiwe. God is good. Kwa majina ni DK MP Soy Constituency, Uasin Gishu. Nataka tu kusema Your Excellency the Deputy President, tunachukua fursa hii kusema poleni sana, poleni sana wakaaji wa Kericho, poleni sana wale ambao waliathirika. Tumekuja hapa ili kuomboleza pamoja. Nataka tu kusema kwa minister wetu wa barabara, amua tu ukuwe Michuki na urudishe Michuki rules, kwa vile wakati wa Michuki tuliona kuwa zile data za accidents zili reduce. So if we can come up with Michuki rules and all the drivers obey them, we shall be able to reduce the number of accidents that is affecting our Kenyans. Poleni sana, mutyo mising, big up Kericho, poleni.
Asante DK. Jina please na kusema pole. CPA ni neighbor yangu hapa juu.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Spika wetu wa National Assembly, mawaziri, wajumbe wenzangu na waombolezaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yangu tu nimefika kama jirani, jinsi mheshimiwa ameeleza, tunapakana na yeye kule Loti kuja kusema pole. Ili janga ilichapa kila mahali, sehemu yangu kule Kesses pia nina familia wanaomboleza ambao walifikiwa na hii janga. Tumekuja kusema pole ili nikamilishe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, waziri wako wa afya yuko mahali hapa, waziri wa barabara na Council of Governors wako mahali hapa. I think it is time we need a deliberate move, especially we that we stay along the highways, kwamba as we look at the roads, let us look at the health facilities around that area. Ajali haina kinga, lakini inaweza zuiliwa if we are able to manage impact and trauma from accidents. We have health facilities and health centers along the highway.
We can target them, improve so that we can manage the situation even before it gets worse. Kwa hayo na mengi, poleni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Chebor.
Basi Your Excellency, Mr. Speaker Sir, na watu ya Kipkelion, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paul Chebor Mamba, mjumbe kutoka Rongai. Nimekuja hapa kusema poleni sana watu ya Kipkelion, na hata na mimi Cherorot, kuna watu wawili wa Rongai walikufa kwa hii accident ya barabara kwa pande ile ya Burgei. Kwa hivyo tumekuja hapa kusema poleni sana, Mungu awabariki.
Basi asante. Ili tu avoid culture intimidation hapa, wacha nipunguze hawa. Karibu.
Okay, asante. Your Excellency, our Deputy President and Honorable Speaker, wajumbe wote ambayo wamefika hapa, Senators, CSS, County Assembly ya Kericho na governor wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tu sababu tumekuja kufarijiana jameni. Mimi ninaitwa Liza Chelule, Mama County ya Nakuru. Nimefika hapa pia mimi niseme pole yangu ya kwangu na ya Nakuru County kwa ujumla. Tunasema poleni sana wananchi wote wa Cherorot constituency na wengine wanatoka sehemu yetu ya Molo, wanatoka Kamara wengine. Kwa hivyo tuko na waathirika kutoka Nakuru County. Your Excellency, I want to thank you for this particular minute ambaye umetenga kufika hapa kutufariji, umetenga hata kusimamisha kazi yako yote ambayo ungefanya wiki hii yote kufikiria juu ya hii family, hawa family, na tufanye hii mambo ya maombi na harambee na mpaka mwisho wapumzishwe ndio tuweze kufanya kazi ingine. Sisi kama nimefurahia vile Barasa ameongea. Barasa ako kamiti ya transport, na niliposikia waziri akisema itafanywa uchunguzi juu ya ile maajali yote ambayo imefanyika nchi yetu ya Kenya, ninaamini pengine kutakuwa na sheria ambaye itabidi ibadilishwe. Sisi kama wabunge ikifika tutabadilisha. Kuna reports ambayo imetoka, benchmarking reports from other mia neno ya pasta kusema hatuwezi kuogopa sababu kuna mapya mbele yetu. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana Lisa. Mother Wangari kutoka Gilgil.
Asante sana Mheshimiwa Cherorot, Naibu wa Rais, Excellency Governors ambao wako hapa, Spika wa Bunge la Kitaifa, wachungaji wote, familia ambazo zimeathirika na vifo hivi na janga hili, na waombolezaji wote. Bwana asifiwe. Ilosuno Jesu, Mwathani agocwo. Mimi naitwa Martha Wangari, mbunge wa Gilgil, Nakuru County, na nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu binafsi za Gilgil na za Nakuru County. Najua Governor Dr. Eric can confirm kwamba governor wetu Susan Kihika ameshirikiana na sisi, sababu pia sisi tumeathirika. Tuko na jamii Kaptembwa, tuko na wengine Molo, na hili ni jambo ambalo halikuweza kukadiriwa na mtu yeyote. Kwa hivyo kwa jamii tunawaombea tu Mungu awape ile amani haiwezi kadirika na mtu, sababu yeye tu ndo anaweza. Sisi tunaweza wadanganya hapa tutarudi, Mungu tu ndo anaweza kurudi hapo. Sababu nikiangalia zile picha nimeona hapa, watoto wadogo, vijana wadogo, waume kwa wake, ni jambo ambalo limetushtua sisi wote kama nchi. Na niseme kwamba sababu Waziri Murkomen ako hapa na nimeona pia Director General wa KeNHA ako hapa, lile jambo naweza sema tunangoja hiyo highway dual carriage, lakini kabla hapo kuna ile first aid inaweza kufanywa kwa trouble spots, vile mmefanya pale Ngata, vile kumefanywa Sachangwan, kuna zile areas ambazo mnaweza mitigate kabla hiyo highway ikuje, and I know it is possible, na sisi kama bunge tutawasupport mahali itabidi, ndo tuweze kuhakikisha kwamba hiyo mambo imeweza kuepukika. Na kwa mchungaji wetu wa siku ya leo, wewe nafikiri ulikuwa na mtiririko wa maneno, ufasaha wa mambo na tajriba, mpaka ukasema kwamba ulikuwa mwalimu wa fasihi. Nafikiri wewe umesummarize kila kitu. Tusiangalie nyuma, tusonge mbele. Hata kwa serikali tusiangalie aliyokuwa mbele, tusonge mbele, sababu hivyo ndio inafaa. So poleni sana, mtio missing, na Mungu awabariki.
Asante sana Mother. Mutai, my neighbor.
Asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais, all protocol observed. Kwa majina naitwa Mutai Alfred, mimi ndio mbunge wa hapa Kuresoi North. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kati ya wale watu ambao waliweza kupoteza maisha yao, around 13 wanatoka my constituency.
Most of them this side of Kamara. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii barabara mahali ambapo iko shida inaanzia pale Total, na hiyo ningekuomba saa zile hii barabara inarekebishwa, ninaomba ianzie pale Total, alafu review of the Total interchange. Most of those people who lost their lives waliweza kushift kutoka pale Total sababu ya ile interchange ambayo ilitengenezwa pale haifurahishi ama wanabiashara kuweza kuuza, kufanya biashara pale. So most of them waliweza kuhama hapa, na mimi nataka niombe Mheshimiwa CS wetu Murkomen, saa zile anafanya review ya hii barabara, aanzie pale Total, akuje ndio iweze kutengenezwa hiyo barabara, itengenezwe, ifanywe design mzuri ya interchange, ndio tuweze kufanya biashara na pia maisha tuweze kuzuia maneno ya ajali. Otherwise, asanteni kwa kuweza kuja kufariji na sisi kama constituency ya Kuresoi North. Tunashukuru sana. Mungu awabariki, atuongoze na atulinde tutakapoendelea kujenga nchi yetu ya Kenya ambayo inaongozwa na madrivers wazuri ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. God bless you all. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Hapa tuko na women rep, mama yetu. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusalamiane hewani. Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Right Honorable and Speaker of the National Assembly, Your Excellency, the Governor of Kericho and all the other governors, and CS Murkomen, CS and Florence, and CS and Susan, all the leaders present. I want to take this opportunity in a very special way to pass my message of condolence to the bereaved families. That was a sad moment for us, the Dark Friday, and as Mheshimiwa has said, we were present and it was not easy. I want to appreciate the many people who came through for us that night up to the following day. For the families, may the Lord come through for you. Be comforted in the Lord. Your Excellency, it is very sad, but I want to say thank you so much that the whole government is here. I am sure through you and His Excellency the President, we may not bring back the Lord, but we shall actually be comforted and some solution. And I also want to say that the many bereaved families, Your Excellency, the many lives that we lost are not only from Kericho, it is across the country. It is not one tribe, it is not one, it is not the same age. We also have a pastor among them. So today, the whole world is actually bereaved. I want to ask CS Murkomen, as the other members have spoken about the dual carriage, I may want to also ask that we have the access road through your agencies, because now you realize that our people would want to sell along the road. But if we have access road, and then the county government and all the governments, the other county governments will build the market aside, I am sure our people will actually be assisted. And in line with that, I'm requesting and appealing to the motorists not to move very fast in this sense. These hustlers who are selling along the road need a source of income. Let's be patient, go and buy from them, give them something for their families. And as I conclude, I must also say, these bereaved families and many other people need guidance and counseling, because whatever they have gone through, it is traumatizing. And in line with that, the many hospitals also, Your Excellency, Londiani Referral Hospital is the one we are waiting for. And I believe it will come very as soon as possible, as we also believe Kericho Referral will be lifted to the next level. And finally, the widows, the orphans, we are here to assist them in one way or another. Your Excellency, I also want to take this opportunity on behalf of many of our women, children, and all the people of Kericho to welcome you for the Tea Reforms Conference.
We are welcoming you in a very special way, and all the leaders who are here and all the wananchi, karibuni sana. I am sure something good will come out of it. And the pastor and the team sang this song, the God of the mountains, the God of the valleys. And then I was asking myself, is it Mount Kenya and the Rift Valley and all the areas? So, but wewe, Your Excellency, wewe sasa ni wetu. Umekaa Rift Valley, sasa ukue wetu kabisa. And I know Governor, today you'll give him ile jina yetu ya hapa. Thank you so much. Ngotoretok Jehova akoberurok kimiten pamoja.
Thank you so much, mama yetu. Your Excellency, unajua hawa politicians wanajaribu kufix kila kitu. Hiyo wimbo ni tofauti ya the Mountain and the Rift Valley. Asante. Your Excellency, ningependa tu, hii ni service, haina protocol. The member or MCA wa hii area aje aseme tu dakika moja. Sigilai, because he was the most affected person. Karibu. Huyu alikuwa amekuwa nimesaidia yeye sana, Your Excellency. Ni karibu nitafutie wheelchair, lakini naona ako sawa. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Cherorot, Your Excellency the Deputy President. Ningependa kwanza kutoa rambirambi zangu kwa jamii ambao walifiwa, na niseme pole kwa wale wako hospitalini. Your Excellency, kwa wadi yangu mimi nilipata janga kuu sana, nilipoteza watu karibu 14. Kwa hivyo niko na huzuni kama vile waathiriwa wamepata. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuwa na sisi, kuomboleza na sisi. Nashukuru pia gavana wetu ambao alitusaidia na wote ambao walitusaidia. Ninasema asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Sigilai. Your Excellency, utaniruhusu niite our majority leader who happens to come from this county, Aaron Cheruiyot, aje take over from there. Karibu.
Nitengenezee vizuri. Bas, Your Excellency Deputy President, our Speaker wa National Assembly, viongozi ambao wako hapa, jamii ambazo zilipoteza watu, uongozi wa kanisa, wananchi wa Londiani na Kipkelion East, Wakenya wote ambao wamefika siku ya leo, naomba niwasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo?